Exclusive interview na Heavyweight Dulla. Kaka, uko vizuri?
Ah, niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema?
Ah, kwema kabisa.
Unyamwezi ni mwingi.
Kabisa kaka.
Shemeji jambo.
Ah. Naona sasa.
Haya bwana, tuanzie hapa ndugu yangu. Taarifa kwa umma uliiona ya Young Africans.
Ah, of course nimeiona.
Tuanze kuidadavua. Young Africans, ukisoma vizuri taarifa ambayo wameitoa ni kama vile wamejianika, kwa maana ya kwamba kuna mambo ambayo ilibidi wayasolve wenyewe then wachuje mengine ndio waje wayatoe, lakini wameamwaga hadharani. Hii ina afya kwa namna gani kwenye klabu yao?
Ah, of course sijaona kama kuna swala ambalo wamelianika, sijui niseme, kwa sababu wakati incident yenyewe inatokea Yanga walitoa taarifa kwamba watafanya kikao na benchi la ufundi kwa ajili ya kufanya tathmini ya kile ambacho wamekigain kwenye mzunguko wa kwanza, kitu ambacho mimi nafikiri 100% wapo correct. Jambo la pili, ukishakuwa umetoa taarifa kwa umma kwamba tutafanya kitu fulani, unatakiwa pia uje na feedback ya kile kikao chenu jinsi ambavyo kimekwenda. Sasa kile ambacho watakiwasilisha ndo kitakuja kuzalisha mijadala ya kile ambacho mmekizungumza ndani ya kikao chenu. Na of course wameweza kutoa pale tathmini, lakini kuna kitu sijakiona pale katika zile feedback ambacho naamini pia walipaswa kukitaja na naamini pia kimewaangusha Yanga pia ni pamoja na usajili ambao ulishindwa kufanya kazi katika dirisha hili pia, kitu ambacho nadhani hakikuwekwa pale. Wamezungumzia sawa sawa mambo ya ratiba kuwa ngumu, wamezungumzia katika hiyo ratiba kuwa ngumu, lakini kumekuwa kuna nikibaki kwanza kwenye ratiba, wamezungumzia kilomita ambazo wamesafiri karibu kilomita 4400 na huko ambazo wanaamini pia zimechangia kuwapa wachezaji uchovu na vitu vingine, kitu ambacho nadhani vilabu vidogo vinakuwa vinapata shida zaidi kwenye kuendea game zao. Na ukitizama kwa mfano game dhidi ya Tanzania Prisons, wao walisafiri umbali mrefu zaidi kwa sababu ya mkanganyiko wa wapi uwanja utafanyika mechi. Kwa hiyo somehow hizi sababu ndio wanaweza wakawa wamefanya tathmini na kocha wakakubaliana, lakini kwangu nadhani hazikuwa sababu strong enough. Kwa hiyo sababu nyingine nadhani ambao hawakuiweka ni usajili, kwa sababu imagine umeacha wachezaji ambao umesajili dirisha kubwa, umemwacha Boyeli, umemwacha Celestine Kuwa, umemwacha sijui Bala Musa Conte, umemwacha huyu nani huyu Momo Dumbia, umewacha wachezaji wote hawa ambao wote hawa uliwasajili dirisha kubwa, na huyo Lasine ambaye pia yupo lakini haanzi kwenye kikosi pia umeacha. Lakini kudondoka pia kwa performance ya wachezaji wao muhimu pia kumetokana pia na kuendelea kutumika licha ya kwamba timu inafanya dirisha, usajili katika kila dirisha. Kwa hiyo nadhani ingekuwa ina make sense zaidi kuongeza na hilo. Na kuhusiana na huyu kocha na kupendekezwa kocha mwingine, yani kwamba kwenye kikao walichokifanya jana kwamba wakakubaliana baina ya management ya Yanga na kocha Pedro kwamba tukuongezee mtu, maana yake ni kwamba ukisoma baina ya mistari tunapata picha kwamba viongozi wa Yanga walikuwa wamekwenda pale tayari na maamuzi yao kwamba wewe tutakuita ili tukuongezee mtu, lakini siamini kama katika hiyo discussion pande zote mbili zilikubaliana kwamba basi niongezeeni mtu. Sasa huyo mtu anaenda kuwa nani pale kwenye benchi la ufundi?
Kocha msaidizi Dulla.
Sawa, kocha msaidizi sijakataa. Kwa hiyo kocha msaidizi ndo anaenda kubadilisha matatizo ya kiufundi ambao wao wameyaona kwenye timu, kwamba kocha msaidizi ndo aanze kuinstruct kwamba wewe kwa sababu klabu imeona kwako kuna matatizo fulani fulani ya kiufundi, style of play hatuielewi, kwa hiyo tunakuongezea huyu aje akuelekeze jinsi ya kuimplement. Hicho kitu mimi kwangu naona hakiwezekani hiki, na of course kinaweza kikaongeza mgagaziko zaidi badala ya kutibu tatizo. Kwa hiyo kwangu mimi ninachokiona kwa picha ya kawaida ni kwamba mwalimu yupo pale kama kocha msaidizi, lakini kwa picha ya nje ni kwamba yule mwalimu yupo pale kama standby option pindi ambapo wataamua kumtimua yule Pedro Gonçalves. Kwa hiyo kwangu mimi naamini watamtimua.
Pedro.
Inawezekana tu ni timing wanaisubiria, lakini mimi ninachoamini yule Pedro watamtimua.
Then Abdulhamid.
Alafu Abdul Hamid ndo anakuja anakaimu pale kwa muda huku wanaendelea kutafuta coach.
Ndo target ambayo wameitengeneza hii.
Of course 100%.
Umeona
100%. Na tupo hapa, tupo kwa sababu ukisoma baina ya mistari utanielewa vizuri. Yani taarifa zikitoka, jinsi ya kuzichambua ni kusoma baina ya mistari, in between the lines. Unasoma, unang'amua mambo, utagundua hii taarifa lengo kuu hasa ni kumtiming huyu kocha wamtimue, alafu wakimtimua wasibaki hivi hivi wana hang hang. Kuna Abdu Moalin. Abdu Moalin na atakaimu wakiwa wanaendelea kutafuta kocha mwingine ili wasipoteze ile stability, kwa sababu ndo kazi zake huyu. Sio hata makocha waliopita si ndo ilikuwa hivyo? Yes, kwa hiyo ndo kazi zake hizi. Kwa hiyo ni kama ala tena, ukimwona tu kwenye timu kocha ana safari yake muda wowote. Yaani ukimwona tu Abdul Moalin, wewe jua tu kocha ana safari yake.
Sasa hii ina afya kiasi gani kwenye timu klabu ya Young Africans? Mara kadhaa amekuwa akibadilisha mara kwa mara makocha hivi na tumeona hadi sasa hawako stable. Na wewe unazungumza hivi kwamba hii ni alert kinakwenda kutokea kitu kama hiki.
Yes, ngoja nikwambie kitu kimoja kaka. Mimi naona Yanga kutaka kumtimua huyu kocha ni kama wanajichanganya tu. Kwa sababu ukiachana na kwamba timu haiperform, lakini ukifanya tathmini ya mzunguko wa kwanza, hakuna timu itamaliza na pointi nyingi kuzidi Yanga. Lakini jambo la pili, unatakiwa pia unavo compete unatizama na macompetitors wako nao wana mbio gani. Ukitizama Simba chini ya Steve Barker, mechi 9 za kwanza ambazo ameiongoza Simba toka ametambulishwa, ana sare 4. Florent Ibenge mechi 15 za kwanza ana sare 8. Azam FC toka wanapanda ligi kuu hawajawahi kupata sare 8 katika mechi 15 za kwanza. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo kocha gani ambaye ana compete na huyu Pedro Gonçalves? Ina maana kila timu ina uwezekano wa kuangusha alama. Si unanielewa vizuri? Yes. Kwa hiyo hii tunaweza tukaita kitaalamu race to the bottom. Ukisikia race to the bottom maana yake ni kwamba hakuna katika wale matitle contenders, hakuna ambaye anaonyesha uwezekano wa moja kwa moja wa kulihitaji kombe kwa udi na uvumba. Na zinakuwa na characteristics zake hii race to the bottom ambayo currently tunaishuhudia sasa, ikiwemo inconsistency. Unaelewa vizuri? Yule mpinzani mkuu anaangusha alama, mechi inayofuata mpinzani wake kwenye ubingwa anaangusha alama shortly after tu. Yani baada tu ya huyu kuangusha alama naye anakuja anaangusha alama, kitu ambacho tumekishuhudia. Young Africans wametoa sare 3 mfululizo, lakini hapa Simba naye alitoka kutoa sare 2. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo state unapokuwa kwenye hii race to the bottom, unashauriwa zaidi ile timu ambayo ipo juu ya msimamo isifanye mabadiliko ya benchi la ufundi, kwa sababu unapofanya mabadiliko ya benchi la ufundi ni rahisi sana kuja ku disrupt kabisa, kuondoa kabisa ile concentration ya timu kurudi kwenye ubingwa, kwa sababu kumbuka uwezekano wa timu zote kuangusha alama ni mkubwa. Kwa hiyo unavojaribu kwenda kumbadilisha kocha katika nyakati hizi, kuna possibility kubwa kwamba gambo yako hiyo inaweza isiwe correct. Lakini unaweza ukawa advised kubadilisha kocha. Kwa mfano labda timu inaonekana inazidi ku decline. Umeelewa? Inazidi ku decline, yani hauoni progress yoyote. Unaweza ukabadilisha kocha. Au kama kocha amepoteza, tunasema amepoteza ushawishi kwenye dressing room. Wachezaji hawamsikilizi, hawaamini kwenye mbinu zake, hawako tayari kufanya kazi naye, hapo unashauriwa. Lakini in case timu inatengeneza chances, watu wanakosa, lakini timu inaonekana kama mpinzani ana possibility kubwa naye ya kuja kuangusha alama kadri siku zinavyozidi kwenda, na wewe una uwezo wa kuzicapitalize hizo alama na vitu vingine kama hivyo. Unashauriwa unavokuwa upo kwenye ligi ambayo inapitia hii race to the bottom, timu zote hazina consistency, usitimue kocha, kwa sababu ukitimua kocha, unavomleta kocha mpya atahitaji muda wa kuadapt. Si unanielewa vizuri? Muda wa kuadapt kwenye hii race to the bottom hakuna, kwa sababu timu kwanza currently ipo kwenye state ya kuangusha alama. Kwa hiyo kocha mwingine akija, kuna possibility akahitaji mechi 2, 3, 4 za kuangusha alama, kitu ambacho hakitoweza kukubalika kwenye hii state kama hii. Lakini jambo jingine, kocha anahitaji muda wa kudiagnose timu wapi ambapo anatakiwa abadilishe. Kocha huyu timu alifanya hivi, alifanya hivi, kwa hiyo unahitaji ule muda. Sasa wakati anahitaji ule muda, huyu kocha ambaye unamtimua, kuna possibility anaijua timu tactically, kiufundi na mambo mengine mengine kama hayo, na asihitaji pengine muda wa ziada wa kuweza kuimplement mbinu mpya. Kwa hiyo kuna possibility akaja akafanikiwa.
Kwa hiyo ukileta kocha mwingine manake unabidi ukubaliane na hili swala. Kwa hiyo inconsistency inaweza ikabadilika, lakini kuna possibility yule kocha mwanzo akaja na picha kwamba akashinda mechi tatu nne tano za kwanza, alafu akaja kuiangusha timu kwenye key moments, mechi ambayo labda hiyo lazima washinde, akashindwa kushinda, sio? Naelewa vizuri? Au mpinzani wake wanaenda toe to toe toe to toe kwenye ile tunaita squeaky bum time, yani zile pressure za mwisho kabisa mwa msimu, anakuja na anaangusha alama na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kumtimua Pedro kwa sababu mashabiki wanaamini kwamba yeye ndo shida, inaweza isiwe right choice, especially kwenye kipindi kama hiki ambako Simba, Azam na wachini yao wote hawana uhakika wa kushinda at least mechi tano mfululizo, inaweza ikawa changamoto, kwa sababu we mwenyewe ambaye umetoka kutoa sare tatu. Na by the way, hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, watu wa review kipindi cha Nasreddine Nabi, mambo yote ambayo anapitia Pedro Gonçalves yameshapitiwa huko na successor wake Nasreddine Nabi. Na kukumbusha, huyu kocha anatoa sare tatu mfululizo, na katika hizo sare tatu mfululizo kuna mechi amemaliza pasi na on target ambayo ndio imezidi kutia hasira watu. Lakini haya mambo ukija ukireview miaka ya nyuma chini ya Nasreddine Nabi aliwahi kupitia hichi kipindi, unasahau tarehe 30 April 2022, sawa, huyu Nasreddine Nabi alicheza mechi na Simba Sports Club, alimaliza pasi na on target, mechi inamalizika bila bila. Mechi inayofuatia ilichezwa tarehe 4 Mei, alicheza na Ruvu Shooting, mechi inaisha bila bila, mechi ya pili hiyo. Mechi inayofuatia akacheza tarehe 9 Mei, alicheza na Tanzania Prisons, mechi ikaisha bila bila. Mechi inayofuatia hiyo, mechi tatu mfululizo kaenda akatoa sare. Akaja akacheza na Dodoma Jiji, akaja akacheza na Mbeya Kwanza. Dodoma Jiji alicheza na Yawei, alimfunga 2-2, akaja akacheza na Mbeya Kwanza nyumbani akamfunga 4-4. Mechi inayofuatia akaja akatoa sare ya bao 1-1 na Biashara United. Si unanielewa vizuri?
Kupata Dula.
Akatoa Biashara United katika gemu ambayo mechi ya nyuma Simba Sports Club aliangusha alama, alitoka sare ya goli 1-1 na Mbeya City. Kama sio 1-1 basi 2-2 na Mbeya City. Mechi inayokuja Yanga naye anaangusha alama. Lakini Nasreddine Nabi alikuja alichukua ule ubingwa na alama 74. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo hichi anachopitia huyu kwenda mechi tatu mfululizo tayari Nasreddine Nabi amepitia. Sijui kwenda pasi na on target Nasreddine Nabi amepitia tena. Tarehe 25 Aprili anacheza na Azam FC 2021, alienda pasi na on target dhidi ya Azam FC na alifungwa. Na Azam FC ndo akawa timu ya kwanza kuwafunga Yanga na Yanga hawakupata at least on target moja. Kocha alikuwa Nasreddine Nabi. Sasa kwa nini yeye alivumiliwa, huyu anaonekana mbaya? Si unanielewa vizuri?
Muundo.
Kwa hiyo mimi nachokiona ni kwamba Yanga wanajipa pressure wenyewe, na the more wanavyozidi kwenda kwenye haya matukio kwamba sijui kocha hivi na hivi, the more wanavyokuwa driven na wanachama na nini, na ndo the more wanavyozidi. Of course mimi naelewa, kwa sababu miongoni, siku zote nasema miongoni mwa disadvantage za kuwa na tunasema hybrid model, wanachama pamoja na wawekezaji, ni kuhakikisha unakuwa na zile populism and politics za kuwafurahisha wanachama, kwamba hakikisha fanya chochote as long as wanachama wa enjoy we basi. Sasa hii ndo kitu kibaya, kwa sababu ungestick na huyu kocha ungekuwa una possibility pengine ya kusucceed kuliko ukija na huyo unaomleta una guarantee asilimia ngapi kama ata succeed? Kwa hiyo sio nafahamika vizuri. Kwa hiyo huyu kocha hajapoteza, imagine katika fixture ambazo amecheza, kacheza na Azam FC hajapoteza, akacheza na Simba Sports Club hajapoteza, akamfunga Singida, akacheza, yani hajapoteza mechi hata moja. Unaelewa vizuri? Sometimes baadhi ya mpira wake huu ni direct play au tunasema verticality, pasi chache unafungua space unaenda golini. Baadhi ya wachezaji sio lazima waonekane chini ya muundo kama huu, kwa sababu timu ili perform katika muundo huu uone, ukiona space imefunguka ujue kuna wachezaji wengine wamefanya harakati nyingi pasi na mpira ambazo zimewadrag ma defender na space kupatikana, kitu ambacho hakitokei tu, ni mwalimu ana instruct mpira ukiwa kwenye phase hii ya build up, wewe fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, defender atakuwa stretched hapa, atasogea hapa, wewe utasogea hapa, pasi itaweza kupigwa hapa na hapa, tutapata space, tutashambulia, tutakuwa direct, kitu ambacho ndo anakifanya sasa.
Yale majukumu ya wachezaji wengine ambao hawako na mpira sisi huku hatuyaoni kwa macho. Kwa mfano Buba Jammeh kwenye mchezo, naweza nikatoa mfano katika mchezo ambao walishinda mabao matatu wa Yanga dhidi ya Singida. Buba Jammeh alichangia kwa kiasi kikubwa bao ambao alilifunga Mudathir, kwa sababu yeye ndo alifanya run ya kumdrag Kennedy Juma ambaye ni central defender kusogea wide, kitu ambacho kika open space kwa Prince Dube ku receive into space. Kwa mpira ulitoka kwa Israel Mwenda direct ukaenda kwa Prince Dube aliyefanya attempt ambayo ikawa saved na rebound ikakutana na Mudathir akascore. Lakini mtu wa kawaida anaweza kusema Buba Jammeh hakuwa na mchango, lakini ile movement aliyoifanya imekwenda kufungua space. Ile space imemkuta Prince Dube ambaye ameweza kucapitalize kwa kustrike na Mudathir kufunga bao. Sasa wewe ukienda kumuuliza mtu ambaye si wa mpira anaweza asielewe hivi vitu. Yeye anataka amuone kapiga chenga, kati ya tobo, kanini, kapiga shuti, kipa katoa nani, lakini kuna zile harakati za tunasema pasi na mpira ambazo ni very crucial kuliko hata ukiwa na mpira hazioni. Umeelewa? Huyu kocha hivi vitu anafanya. Kwa hiyo sawa, wanaweza wakafanya decisions zozote watakazotaka kufanya, lakini wanabidi wawe makini kwa sababu tuko kwenye ligi ambayo tunaita race to the bottom, yani manake none of the contenders are seriously try to reach the title. Yani ukijaribu tu kuangalia huyu kaangusha alama, kesho huyu katoa sare. Kuna wiki hapa tumetoka ile wiki ambayo timu zote kubwa zimetoa sare zote. Simba katoa sare na Pamba, Yanga katoa sare na wale TRA, Azam katoa sare na Mashujaa. Wiki nzima ile timu zote kubwa zime. Sasa upo kwenye ligi kama hiyo, unajistress ya nini? Na upo juu. Sio choice sahihi. Nafikiri watazidi kujivuruga.
Bwana Dula, mimi nadhani nimeridhika na uchambuzi wako. Bila shaka watazamaji wa Kawaba watakuwa wamepata taarifa bora namna ambavyo umebainisha, lakini muundo wa timu kama umevurugika hivi, wanamaanisha kitu gani? Ni kocha ambaye hajitoshelezi ndio maana wakampandikiza na huyu mwingine?
Muundo yani style of play au?
Ndio hiyo nazungumzia style of play, yes.
Of course si amegusia hapo. Unajua, ngoja nikueleweshe kitu kimoja kuhusu style of play. Style of play manake kwa Kiswahili chake jinsi ambavyo timu inacheza. Ukiingia kwenye mechi kuna kitu kinaitwa lineup. Lineup manake ni muundo ambao unaonyeshwa pale kwenye makaratasi, labda 4-4-2, 4-3-1, sijui nini hivyo. Umenielewa? Lakini unavyoingia kwenye mechi kuna namna ambavyo timu ina implement kile ambacho kinasimama kwenye makaratasi. Tunashambulia hivi, tutakuwa tukifanya build up, tutaweka mabeki watatu nyuma, mbele kutakuwa kuna wachezaji wawili wana circulate possession kabisa juu, ma fullback watakuwa juu, tutakuwa na wachezaji watatu wana overload central areas, kwa hiyo tutapiga pasi hapa, tutafanya hivi. Hiyo ndo tunaita style of play ambayo inakuwa identical na ndo inakuwa characterized labda na possession based au tiki-taka wengine wanaita direct play, maana yake kwenye transitional au hivyo pasi chache unaenda unasogea mbele. Sijui unanielewa vizuri? Hiyo ndo style of. Sasa mimi ukiniuliza Pedro style of play naijua. Umeelewa? Ni kocha ambaye ana implement direct attacking play. Yaani maana yake hahitaji kucheza kwenye tempo ya chini. Ikipatikana nafasi na uwezo wa kupiga pasi mbili, tutumie pasi mbili tufike golini. Nimepokonya mpira, kuna space ya kushambulia kwenye transition, tushambulie. Sio, unaelewa vizuri? Hivyo yani anaeleweka. Sasa sijajua wao walikuwa wanakusudia nini hasa kwenye hilo swala.
Shukrani sana Dula.
Nashukuru.